Tena kwa kipindi cha msamaha, na tutaimba nyimbo ya wokovu wa msamaha, na sote tuelekeze mawazo yetu mbele za Mungu, tutafakari yale tuliyoyatenda. Na karibu waimbaji, tuimbe nyimbo ya msamaha. Tuimba nyimbo ya wokovu namba 13. Karibu waimbaji kwa nyimbo ya msamaha. Tuende kwenye kipindi cha msamaha, tutaimba nyimbo ya wokovu. Nani aweza kuniweka huru? Ni Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, nguvu kushinda nipate Bwana, kwa damu ya Yesu Mwokozi. Kuna nini? Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nini? Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu. Nitawezaje kuvunja tamaa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu? Nikaribie kisima cha kisima cha damu ya Yesu. Kuna nini? Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nini? Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu. Nitawezaje kuoshwa moyo kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu? Nitakasike katika kisima cha damu ya Yesu. Kuna nini? Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nini? Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu. Nitawezaje kutenda vizuri kwa nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu? Nitawezaje kufika mbinguni kwa nguvu ya damu ya Yesu? Kuna nini? Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nini? Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu. Twende sote kwa maombi ya msamaha. Tunasema ni asante Mungu wetu, hakuna aliye kama na wewe Jehova. Muda kama na tuko mbele zako mara tena, tunaenda kwenye ibada lako Mungu wetu. Nenda kutuongoza sote mahali hapa, maana tuwezi lolote bila kuongozwa na wewe. Mtakatifu, sisi ni wanadamu Jehova, tumewaza mengi yasiyokupendeza Mungu wetu. Tumeongea kupita kiasi Mungu, tunaomba uturumie sote. Takasa kila mmoja wetu mahali hapa, takasa mioyo yetu Mungu. Tumekutendea mengi yasiyokupendeza mbele ya macho yako Jehova, naomba uturumie sote.
Utusabile wingi wa dhambi Mungu, bali turehemu na damu yako msalabani. Ulikufa msalabani utokuwa wenye dhambi Mungu, na sina kifudifuti na msalaba wako upate kutuosha damu yako. Takasa kila mmoja wetu mahali hapa. Hatuwezi fanya lolote Mungu bila kutakasiwa na wewe, kimbilio letu. Utuoshe mfalme wa ajabu, ututakase kimbilio letu. Tunakutegemea wewe, mwamba imara usiyetikisika kamwe. Ututakase kimbilio. Asante Mungu wetu, maana kututakasa na kutuosha. Asante mfalme wa ajabu, maana kutuandika upya katika kitabu chako cha uzima. Asante Mungu wetu, maana tusabia wenye dhambi mara tena, nenda kututakasa sote. Hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Tunasema ni asante na shukrani zako zinatosha kwetu. Kwa Yesu Kristo tukiomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Furaha iko, wala watu tuko kimya kimya, baridi iko mingi. Ni muda mzuri wa kumsifu Mungu. Karibu watu waimbishaji watupatie nyimbo mbili moto moto za kumsifu Mungu na moja ya maabudu. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, kila mmoja tusimame, ni muda wa kusifu. Tunaimba wimbo wa wokovu 207. 307, sorry. 307. Waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na tabu za kidunia, Bwana amewaondolea yote. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yu hai, ameyashinda.
Kaa chini. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Kusimama nasimama, kutembea natembea. Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana?
Now you can also move around, yeah?
Niseme nini Bwana?
Don't just stay in one place.
Bali ninashukuru.
Yeah, but you can also, you are here to record everyone there at the front.
Niseme nini Bwana?
No, don't. You don't have to zoom in.
Niseme nini Bwana?
Just zoom in, record the one person at a time.
Niseme nini Bwana?
Go this way, come back this way, and then you go everybody.
Bali ninashukuru.
Come on, go again. Okay then. What I'm saying, you see those two people there?
Niseme nini Bwana?
Now you can see them coming from an eye, like, okay.
Niseme nini Bwana?
It's like that.
Niseme nini Bwana?
There you go. At least you're moving.
Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Baba,
Getsemani kwa nyimbo moja, tutafuata Wokovu kwaya kwa nyimbo moja, watamalizia na Umoja kwaya kwa nyimbo mbili. Karibuni.
Wote atakusaidia, atakupa haja ya moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri wa kushuhudia makuu ya Mungu, maana kwanza siku ya kwanza iliyopita mpaka kufika leo sio kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mungu. Na naomba tushuhudie yale makuu ambayo Mungu ametutendea, na kama tunaposhuhudia shetani anapata aibu. Lakini kama uko na ushuhuda, unakaa chini, unampatia shetani nguvu. Hata kama Mungu akutendea makuu, unakaa chini, lakini usishangae kufika tena kesho yake ile yenyewe uliepukwa nayo tena inakukuta, kwa sababu au kulisifu jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwa ule ambaye yuko na ushuhuda ili ashuhudie makuu ya Mungu. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu nazaona kama hali yangu ishazorota hii masiku. Leo naweza lamuka mzima, inafika katikati ya mchana vitu vinabadilika, maumivu na niluma mwili mzima, tanto mgongo, tanto mgulu, tanto nini, yani sikuwaki navielewa. Lakini mimi nakuwa nashukuru Mungu kuona wakati mnasikia ile nikijiombea wala natafuta mtu mwingine namuita nakwambia unisaidie kuniombea, naonaga mambo yanabadilika. Haleluya. Tena nashukuru Mungu kuona tulikuwa na mgeni, mlikuwa najua kama tulikuwa na mgeni Papa Daniele, na alisafiri na alifika salama. Tunashukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndaita patro tuimbe tu pambio mmoya kwa kushukuru Mungu.
Asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nitashuhudia kwa wimbo, tusimame sisi wote.
Amena.
Nitakupa nini Bwana? Nitakupa nini?
Na ni muda wa kusikia neno. Na saa neno sio saa baridi. Kwa sababu ukishasikia baridi utakuwa maswali baadaye kama kawaida yangu. So unaposikia baridi haitaingia mzuri. Neno itapitia huko kwa sababu kuna baridi, inapiga inatokea nje.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna moyo wa shukurani kwa yote ambayo yamepitika katika ibada letu, na sasa tunakuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu. Na kabla ya kulitafakari neno la Mungu, nimeshindwa kusimama mara pili, ninamtolea Mungu shukurani kwa makuu ambayo anaendelea kututendea na kutendea wanawake. Ni kweli kabisa kina mama wetu kutafuta license inachukua muda mrefu, inachukua pesa nyingi na kadhalika, lakini kuipata inakwenda kusaidia jamii yetu na kanisa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo ambalo tunatakiwa kulishukuru. Lakini pia tumeweza kusafiri kuanzia juzi usiku tukaenda Melbourne na tukarudi usiku na tena tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe utukufu, umrudilie kabisa. Leo si mafundisho na si mahubiri, si ndio? Haiko mafundisho na haiko mahubiri, lakini leo nakwenda kukuchemsha. Yawezekana kuna jambo ambalo hulikumbuki, tukumbushane siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka wa 1996, kwa wale ambao walikuwa pale Kongo, kwa upande wetu, kwa upande wangu binafsi, tarehe 24 ya mwezi wa 10 ni tarehe ambayo hakuna mtu wa kabila langu anaweza ukasahau hiyo tarehe. Tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 1996 ni wakati ambapo vita vya Songa Mbele vilianza, vimetokea Uvira na kuanzia Makobola mpaka zone ya Fizi mzima wote walikimbia. Waliokuwepo mahali pale, kuna baadhi yetu wanaweza akawa amekimbia akiwa na lile litaa kwa mkononi, akiwa na kioo hapa, lakini ni siku ambayo baba zetu hawawezi wakaisahau tarehe hiyo. Na watu walikimbia kabisa, wengine walikuwa kwa mguu, wengine walitumia, kila mtu alitumia njia anayoiweza kwa ajili ya kukimbia vita. Na kabla ya vita havijatokea, kabla hiyo tarehe haijatokea, kuna vitu ambavyo watu walianza kuviona, si ndio? Nataka nivikumbushe baadhi ya vitu ambavyo tulianza kuviona. Kitu cha kwanza mimi nilichokishuhudia, watu walianza kukosa chakula. Kwa wale wa upande wa Uvira, tukaanza kwa kupata ugali, unatumia kitu kinaitwa katwija, si ndio? Unaikumbuka? Ile ilikuwa ni njaa. Hakuna Mfuliru ambaye alipashwa kula kwa sababu atumie kwanza katwija. Unapata muhogo, unaukausha vizuri, unapata unga mzuri sana. Lakini katwija ilikuja baada ya kukosa chakula, unaanza kuikausha kwa nguvu kwa siku ili upate chakula. Tuko pamoja? Kwa upande wa huku Fizi na wenyewe walikuwa na jina lao. Unaona? Yaani kuchukua muhogo umeutwanga leo na leo leo na upate nini? Upate unga na upate chakula. Ni jambo ambalo lilitisha sana. Kutokuwepo kwa mishahara kwa wafanyakazi. Watu walianza kukosa, hakuna mishahara. Oh, pesa imeporwa. Oh, pesa imefanya hivi. Oh, watu walianza, wafanyakazi wengine, oh, pesa imekufa na hakuna pesa inaonekana. Ikawa iko shida mno. Maaskari wa Mobutu walianza kupora watu ili wapate chakula, ili wanyang'anye kuku yako ili maaskari wapate chakula. Iko story moja ngumu sana ambao wazazi wetu walipitia.
Kapita akikataa na chakula, siku hiyo halali munyumba. Hakuna cha kapita kama askari apate nini? Chakula. Wanyama, kila askari aliyekuwa na libunduki lake alienda porini kuua nyama kiolela ili kupata nini? Chakula. Nilishuhudia kitu kingine, watu walianza kuwa na ubaguzi. Wewe uko wa wapi? Wewe uko wa fasi fulani, wewe uko wa Nganja, wewe uko wa Fizi, wewe uko Kongo yetu. Utakuta vitu, kila mtu anasema wewe ni wa fasi fulani, wewe ni wa fasi fulani. Ikatokea hivyo. Ajali na zenyewe zilianza. Oh, boti ilikuwa inatoka fasi fulani inaenda fasi fulani, ajali inatokea. Yaani mwishowe kabisa mauaji ikaanza kutokea. Mtu mmoja amekufa sehemu, mtu mwingine alikufa sehemu, na kila mtu alianza sasa kutafuta ni njia gani itamwezesha ajiokoe na vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni njia gani? Kila mtu alitafuta kwa njia yake, na kila mtu alitafuta ni kitu gani ambacho iko nacho, si ndio? Nikiwauliza hapa, kila mmoja ataniambia siku hiyo mimi nilikuwa sokoni. Mmoja atasema mimi vita ilipokuja mimi nilikutaniwa niko sokoni. Ulikuwa na nini? Biashara, si ndio? Mwingine ataniambia ulikuwa na nini? Na pesa. Nilikuwa ningali nauzisha tu, kuuzisha tu kupata pesa, na vita ikakuja. Mwingine atasema mimi nilikuwa na nguo zangu tu na nikaacha na watoto na kila kitu na nikakimbia, si ndio? Mwingine atatuambia mimi nilikuwa na mkuki, nilikuwa nikitoka kuwinda mnyama porini na nikakimbia. Alikimbia na nini? Na mkuki. Mwingine akasema mimi tulikuwa tunaenda kuvua samaki na tuliporudi vita ikaja na ilibidi tena turudi baharini. Walikuwa na nini hao watu? Boti, si ndio? Wengine atasema mimi nikutaniwa niko kwenye baiskeli na sikufika kunyumba tena na nikaenda. Mwingine atasema gari. Kwa wale ambao walitoka kule ngambo za Uvira, tuliona magari naanza kupita, wengine pikipiki. Sasa kwa kujiokoa, kila mtu alikuwa anajiokoa na kile alicho nacho. Kuna watu ambao niliona ishara moja, mtu askari anakuja ampige mtu risasi, lakini anachukua jiwe ndio anapiga askari. Mwenye kuwa na bunduki, wewe huku mikono mitupu unachukua jiwe unaanza kumpiga ule askari. Yaani kila mtu alikuwa akitafakari ni kitu gani ambacho kitamuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilishuhudia kitu kimoja ambacho Mungu alikifanya. Siku moja tukakimbia mwaka 1997 porini kule hakukukua chakula kabisa. Watu tulikuwa tunaenda tunang'oa miogo, tunapata unga, lakini hatuna mboga. Hatuna nini? Hatuna mboga. Lakini Mungu alifanya kitu kimoja cha maishara kule porini. Kila kamto kalileta maji na kila kamto kaliwekwa samaki, na zile samaki zilivuliwa kulingana na kile ulichokuwa nacho. Kama ulikuwa na, zilikuwa zinakuja samaki nyingi tu, ukichukua hata jiwe unapiga samaki, kasamaki kamoja katakufa, utakachukua. Ukipiga mara 10 utapata na samaki 10. Sasa waliokuwa na kitenge, wale kitenge au shuka hii ya kukamata hivi, wale walikuwa wanauzisha samaki, ndio wanaenda wanauzisha kwenye watu wako wanalala porini. Maishara ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tujifunze, wewe una nini? Una nini? Nikiuliza hivi mkononi una nini, utaniambia una nini? Pastor, nikikuuliza una nini utasema? Mwingine?
Una nini? Biblia inakuuliza tu una nini? Aliyekuwa anakimbia alikuwa na gari, mwingine alikuwa na hiki. Hivi wewe, hivi ninavyosema, uko na nini? Biblia, simu, kalamu. Unaona? Yeah, tutajifunza leo wewe una nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ni una nini. Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia yangu inasema hivi: Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, utupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Amen. Tuombe Mungu. Sante Mungu uliye juu ya mbingu zote, tunakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi. Tunakushukuru kwa neno lako. Kabla tujaendelea kulitafakari Bwana, tunaomba uonekane mahali hapa. Tunaomba Bwana Yesu tufungue masikio ya roho kama vile ya mwili, ili kile tunachokisikia kiweze kutujenga katika maisha yetu hapa ulimwenguni. Sante Kristo kwa sababu hutatuachilia kamwe, utakuwa pamoja na mkutano mzima, na kila anayetusikia atakwenda kujengwa kiroho. Kwa Yesu Kristo tunaomba, amen. Kutoka iko pamoja na vitabu vitano vile vilivyoandikwa na Musa. Kuna habari mbalimbali ambazo zinapatikana, na sehemu ambayo tumekwenda kuisoma kuna hadithi ya jinsi Musa alivyokuwa kiongozi bora kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alipitia vitu vingi wakati anaambiwa kwamba ni yeye atawaokoa wana wa Israeli kutoka wapi? Kutoka utumwani. Na kama aliambiwa na Mungu, Musa alikuwa na kitu kimoja ambacho alikuwa na kigugumizi. Ha? Musa alikuwa na kigugumizi. Alafu alijisikia kama kuongea kwake, kunena kwake kwa watu, yawezekana watu hawatamheshimu kwa sababu ana mapungufu ya kuongea. Bwana turumie sana. Musa aliwaza hivyo. Lakini pia kuna kitu ambacho kwenye hili andiko au kwenye hii vesi kuna kitu chenye Musa alikiwaza, akasema kwamba mimi nikienda kuwaambia Mungu wao hawatanielewa kwa sababu watasema mimi sina Mungu. Tuko pamoja? Watu wengi hata katikati yetu wana hii swali. Watu wengi ukimwambia nenda kule madhabahuni au nenda kanisani ukamuombe Mungu, anaomba, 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 hakusikia hata kasauti kanatokea, anaanza kusema mimi Mungu hajawahi kusema na mimi. Wangapi walishaona hicho kitu? Wangapi walishasema hivyo? Bwana Yesu aturumie sana. Mungu anaongea na kila mtu, kwa sababu kila njia anayoongea na wewe iko tofauti na anayoongea na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama isingekuwa hivyo, tusingeona hii ni maishara. Tunaisema iko maishara na tunashuhudia Mungu yupo kwa sababu tunaona vile anavyotutendea. Na Musa naye aliwaza hivyo hivyo, sio wewe tu. Eti kwamba Kuna mama mmoja au baba mmoja anaweza akasimama hapa akaimba akaimba, kisha akaanza kujazwa kabisa, oh, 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 tri, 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 re, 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 re. Anaanza kujazwa kujazwa, kisha na wewe unaanza kusema ah, na mimi ningekuwa kama yule mama. Wangapi washawaza hivyo? Na mimi ningejazwa kama yeye. Kwa hiyo wewe huwezi ukatamani kipawa kama Mungu hajakukirimia kuwa nacho, haiwezekani. Lakini anakutumia kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu amewaweka kanisani kwa sababu tunapokwenda kujenga kanisa, yeye aanze kuweka matofali. Tuko pamoja? Sio, hakuna haja ajazwe, kwa sababu kama hatuna ule mtu wa kutujengea matofali, hatutapata jengo. Mungu hatapata jengo. Mnanielewa? Kama hakuna wakina mama wanaowaza kwa sababu ya kupamba kanisa mfano, na hiyo ndo karama ya ule mpambaji, na kama mpambaji hatuna, ina maana tutakaa sehemu yenye kuwa uchafu, si ndio? Karama yake ni nini? Kule kupamba. Maana yake kuna mtu mwingine yeye asipoambia watu waache fujo kanisani, amesikia kama siku hiyo hakufanya kazi kanisani. Tuko pamoja? Nataka leo nikuchamshe kwamba wewe una nini. Ujijue wewe uko na nini kimwili na kiroho. Tuko pamoja? Kwa sababu tunapaswa kuwa na vitu viwili. Kiroho tunapaswa tuwe na kitu, na kimwili tunapaswa tuwe na kitu. Vyote viwili lazima tuwe navyo. Musa akasema hapana, hawatasikia. Mungu akamwambia hivi, wewe uko na nini? Akaniambia niko na fimbo. Uko na fimbo eh? Hebu jaribu kunyosha fimbo ili kwamba waamini kwamba wewe, mimi Mungu niko na wewe. Akaweka, akanyosha fimbo. Mungu akaweka ile fimbo kuwa nini? Nyoka. Musa akasema imeshakuwa nyoka na hapa itaniuma. Musa akafanyaje? Akakimbia. Alipokimbia Mungu akamwambia arudi, kagusa mkia tu. Alipojaribu kugusa mkia ikageuka kuwa fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hutaamini kama ni Mungu, maana yake na wewe ni shetani. Tuko pamoja? Ukioanisha haya maneno na wakati wetu, ndo maana kila tunapopanga kitu kwenye programu zetu na kumuomba Mungu, Mungu anatimiza. Kwa sababu kama hataki hilo neno kutimia, ana uwezo wa kutuvuruga. Sikiliza nikwambie neno moja ambalo litakutisha leo. Wote hapa tuko nchi gani? Australia. Tunazungukwa na nini? Tunazungukwa na maji. Maji ambayo inatuzunguka. Kama Mungu anaweza akasema leo nitatuma hii maji ienee hapa kote, hakutaonekana hizi milioni za watu. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu ni ile kuja hivi, pamoja na kwamba nyinyi nyote mnaenda, oh, tusome swimming, tusome swimming, mtasoma hizo swimming na mtapelekwa wote. Lakini kwa sababu tuna Mungu anayetulinda, tuko katikati ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katikati ya maji. Kuna bamwalimu bengi banakuja sasa, oh, mimi nakuwaka na swim mpaka masaa mawili niko huko chini ya maji. Utaswimi, lakini akishaileta hakuna vyenye utafanya. Mnanielewa? Kwa ni lazima ukubali kama yupo mmoja anayetulinda ili kwamba sisi tuwepo mahali hapa. Kwa neno hili nataka tujifunze, tutajifunza kupitia watu mbalimbali walioambiwa maneno una nini? Ha? Ili sasa kwa mwisho tuje tujiangalie na sisi tuko na nini na tuko nacho kwa kufanya nini. Kama tulivyosoma, Musa aliambiwa una nini, akasema niko na nini? Na fimbo. Na jibu lake ilikuwa fimbo, na kilicholeta lengo la Mungu ilikuwa nini? Wokovu wa wana wa Israeli kutoka utumwani, si ndio? Na wokovu ulipatikana kupitia nini? Fimbo. Ile ile fimbo ndo aliambiwa uko na nini? Niko na fimbo. Inageuka nyoka, inageuka hivi. Siku nyingine akaambiwa una nini? Niko na fimbo. Fimbo tu, hey, piga pale waambie kwamba nchi yote iwe na machura.
Ile les cinq fléaux mu Kiingereza ndo nini? Okay. Yaani vitu 10 vilitokea vya kusumbua akina Farao kwa sababu wana wa Israeli wapate nini? Wapate wokovu, wapate kukombolewa katika ule utumwa. Na fimbo tu ndio ilitumiwa. Kwa mara ya mwisho Farao amekaza kabisa, amekaza kabisa. Mungu akamwambia hapana, mimi nimekupitisha hivyo vyote, lakini nina siku yangu. Uko na nini hapa? Hii ndio tarehe ya mwisho, hii ndio saa ya mwisho. Una nini? Akasema baba, ni fimbo tu. Eti chapa pale na maji itagawanyika muende. Alipopiga fimbo wote wakafanyaje? Wakaenda. Wale watu wakaanza kuwafata. Bakabafata, bakabafata, bakabafata. Unajua Mungu alifanyaje? Alisubiri umati wa wale waliokuwa wanawafata waingie katikati ya ile maji, kisha hapa kwa nyuma kwa ule Mwisraeli wa mwisho tu akaleta ile maji akapiga pa, wote wakateketea. Bwana Yesu aturumie sana. Unajua ina nini? Iko sawasawa na vile kila unapolala shetani iko macho. Kila tunapoenda kulala shetani yeye anakuwa iko macho, anakufuata, anakubebelea. Unapoenda kazini anakubebelea. Lakini yupo mtu ambaye anakuja kufunga maji hapa, alafu anateketeza kule nyuma. Kisha watu wanaanza kujiuliza, tuliteketea na nini? Inawezekana na yeye huyu jamaa ni mchawi kama sisi, lakini kumbe tuna mchawi kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauko peke yako, una zaidi ya wachawi ambao ndo wanafunga maji. Ndio maana Waisraeli alifunga maji na hakufanya vile kwa bure, alisubiri waingie kwanza. Walipoingia kama alipata milioni ngapi mimi sijui. Kisha akasema hii maji ya hapa, kuanzia hapa Mwisraeli wa mwisho ameishia hapa, huku kote maji ikawa haipo, huku kwao wote wakateketea, na jina la Bwana likatukuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomtegemea Mungu hauko peke yako. Kuna mama mmoja ambaye amenitisha nilipokuwa na tafakari hili somo. Nilikuwa nafikiri nitapata kwenye Biblia walioulizwa una nini na wawe na vitu vizuri. Kumbe kuna wengine wajinga kabisa. Pastor, wajinga mno. Mama mmoja mjinga mno, tutamsoma leo. Mjinga kabisa. Nimemshangaa huyu mama nilipomsoma kwa Biblia. Hebu mtu mmoja asome Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 28. Utashuka kidogo tutaangalia wapi tunaishia. Mama mmoja mjinga akaulizwa, wewe una nini? Hii. Na tena anaulizwa na mchawi. Mchawi alimuuliza, uko na nini? Mwanamke nani huyu? Mjinga, mpumbavu mno. Unaulizwa wewe leo una nini? Anasema eti kwamba kabla mfalme au kabla Mungu hajamuuliza, hapa na nukuu maandiko sasa. Kabla hajamuuliza, kuna mtu ambaye ni mchawi alikuwa alishamuuliza, si ndio? Una nini? Akasema niko na mtoto. Sasa ule mchawi akamwambia, sasa kama uko na mtoto utupatie huyu mtoto wako tumkule, kisha tukishamkula halafu kesho na mimi tutakula wa kwangu. Yule mama akasema hapo, na wewe wa kwako tutakula eh? Na wa kwako tutakula kabisa. Ule mama akakubali. Mama alipokubali, Biblia inasema kwamba wakamtokosa, maana yake wakamchana chana, wakamweka kwenye chungu, wakamkula ule mtoto. Kisha ilipo usiku unakucha sasa, akamwambia ule mwingine naye sasa, ewa na wewe inakuwa zamu ya mtoto wako sasa. Akamkuta jamaa alishaficha watoto yake wote. Kisha na kesi ikajulikana, ukishuka kesi ikajulikana kwa mfalme. Mfalme aliposikia kama walishakula mtoto wa mwenzake, na mfalme hawezi akaamua kwamba bakule mtoto yule aliye ambaye alitoa mtoto wake bamkule, aliomba. Bwana Yesu aturumie sana.
Watu wengi tu wanakuja, mnaingia kwenye kamati sijui ya kichawi, mnakubaliana eti mnamtokosa mtoto, halafu mnaanza kupatana na mimi wangu itakuwa hivi na mimi bana kudanganya. Mtu yeyote ambaye una Yesu ndani yako, ukijisikia kama huna jibu la kutosha, una nini? Sema nina Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mimi na Yesu wangu. Lakini huyu mama akasema tuko na mtoto na huyu mtoto mnaweza mkamkula. Huko mama mjinga, huyu mama alifanya ujinga ambao hautaeleweka sana. Mwishoni mama alipata adhabu. Kwa hiyo kile ulicho nacho kinaweza kikakupa uzima wa milele, na kile ulicho nacho kinaweza kukupa mauti ya milele. Bwana Yesu aturumie sana. Ibrahimu alipoambiwa na Mungu, nitakubariki, utazaa mtoto, nini nini. Ukisoma Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu akaja akamuuliza uko na nini? Mungu akamjaribu naye akasema niko na mtoto wangu huyu mmoja ambaye ni nani? Isaka. Na alipokubali kumtoa kwa Mungu, kumtoa mtoto wake kwa Mungu, Biblia inasema kwamba baraka ambazo Ibrahimu alizipata ndio maana sisi wote tumepatikana leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Mtu anachukua kuliko kumtoa mtoto wake. Utofauti sasa kwa hao hizi sadaka mbili. Mmoja alisema mtoto wangu, una nini? Niko na mtoto wangu. Mwingine una nini? Niko na mtoto wangu. Mmoja anatoa mtoto wake kwa Mungu, mwingine anatoa mtoto wake kwa nani? Kwa mchawi. Tuko pamoja? Aliyetoa mtoto kwa Mungu, zawabu ikawa ni sisi wote tunaopatikana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu na wenyewe waliulizwa hili swali. Yesu alisema kwamba tutaandaa mkutano mkubwa mno. Na tutakapoandaa huu mkutano mkubwa mno, ni lazima tuwe na kitu cha kukula. Si ndio? Wangapi kukiwa mkutano wanafurahiaka hakuna chakula? Wangapi wanafurahi kama hakuna chakula? Hata mmoja. Kukiwa chakula wangapi wanafurahi? Moto moyoni pia kinywani. Na Yesu naye aliandaa tutakuwa na mkutano mkubwa mno. Kisha akasema moyoni mwake kwamba ni lazima hawa watu watapewa chakula. Lakini chakula kilikuwa hakipo kwenye hazina. Walipokusanyika, Yesu alianza kufundisha neno la Mungu. Akaanza kufundisha, akaanza kufundisha. Biblia inasema kwamba ikafika usiku, inabidi wale wanafunzi wakaanza kumwambia sasa, bwana, sasa wewe unaendelea kuongea ongea, hawa watu tuwaache waende zao, kwa sababu wana nini? Wana njaa. Yesu alisema kitu kimoja, aliwauliza mna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ni wanafunzi wa Yesu hapa? Wangapi leo wako wanafunzi wa Yesu? Ndio swali hili liko kwa wewe, una nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kimwili lazima uwe na kitu, na kiroho lazima uwe na Yesu moyoni mwako. Tuko pamoja? Na wanafunzi walipoulizwa hivyo, hebu soma Marko 6:36. Makofi makubwa kwa Yesu. Kwa kweli ilikuwa ishara moja kubwa sana. Makutano watu 5,000 waliokuja walikula na kusaza, na vikapo 10 na ngapi vikabakia 12 vya chakula. Maana yake na waliokuwa wakihesabiwa wakati ule walikuwa tu wanaume. Maana yake wanawake na watoto hawako kwenye hiyo hesabu.
Sasa tukifanya mkutano, wanani wanakuwaka wengi kati ya watoto na wanawake na wanaume? Watoto. Wa pili, idadi ya pili kuwa kubwa, wanawake. Maana yake pale kulikuwa zaidi ya watu 15,000. Unaona? Zaidi ya watu 15,000 walikuwepo pale. Kwa hiyo ni maishara. Mungu alifanya maishara yake na miujiza ikaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapotafakari hii miujiza ya Yesu, unajifunza nini? Na kuna watu ambao wanaishi kanisani kila siku, yeye hajijui ana nini. Yeye anawaza vile halivyo, ameshajitosheleza, si ndio? Anawaza yeye tu mwenyewe anajitosheleza, iko vizuri. Hapana, hivyo ulivyo wewe uko kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanikiwa kwako kuko kwa sababu ya Yesu. Kuishi kwako kuko kwa sababu ya Yesu. Chochote unachokifikiri unakifikiri kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa unamwamini. Tuko pamoja? Na kama mawazo yako haijawahi kumfikiria Yesu, ina maana hujamwamini. Ulituambia kwa mdomo, lakini bado moyoni hujamwamini. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni lazima utafakari, usije kuwa kama mama mpumbavu aliyeulizwa ana nini kwa mchawi tu na akasema nina mtoto wangu mumubebe. Ni jambo ambalo halitapendeza, halipendezi machoni pa Bwana. Bwana anataka unapojitoa kwake umtumikie yeye kwa moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia ulimwengu mzima, kuna mambo mengi ambayo tunayapitia. Kuna vitu vingi ambavyo tunavipitia na havina utofauti na wenzetu wa Israeli. Havina utofauti. Ni vile vile ambavyo wamepitia na sisi tumepitia pale pale. Kwa hiyo nataka ufanye action. Nataka wewe mwenyewe utafakari maneno ambayo wenzetu wanayapitia, kisha na wewe unaanza kutafakari uko na nini. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, walipotaka kulijenga hekalu, Biblia inasema kwamba watu walijitoa kwa hiari kwa namna ambayo ilitisha mno, na hekalu likajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekalu lilijengwa. Lilijengwa kwa sababu gani? Watu walikuwa na mang'ombe, watu walikuwa na makondoo, walikuwa na mbuzi, walikuwa na kila mtu kile alichokuwa nacho. Na nichukue nafasi hii pia kushukuru Mungu kwa kazi kubwa ambazo tunazitenda tunapokuwa kwenye kanisa letu. Na naamini ya kwamba hatujawahi kushindwa, si ndio? Hatujawahi kushindwa. Na ndio maana Mungu anaonekana na miujiza inaonekana. Miujiza gani? Kile unachokipanga kinapata mafanikio kwa muda ule ule ulioupanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema leo si mahubiri, lakini nataka nikuonyeshe matendo makuu ya Mungu anayokutendea, anayenitendea, na nikuchemshe ili uendelee kufanya kazi ya Mungu. Wazee walikaa chini, tuko na mpango wa kuwa na mkutano wa Noeli, si ndio? Mnakumbuka tuna mkutano wa Noeli eh? Na huo mkutano wa Noeli, swali ambalo tunaulizwa liko lile lile ambalo wanafunzi waliulizwa, muna nini? Sasa sisi, kwa sababu sisi si kama Yesu siku ile ile, hatuwezi kukuuliza siku ile ile. Tunakuuliza kabla siku haijafika, una nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ya kwamba wote, kila mmoja alipokuja hapa alikuja kwa nani? Kwa hiyo Yesu iko ndani yako, si ndio? Sasa ninachokiuliza, Kwa vile wewe una Yesu ndani yako, kama una Yesu ndani yako kimwili, sasa una nini? Ni jambo la kukaa sasa, unaanza kutafakari, mimi nina nini? Kwa sababu wapo watu ambao walitafuta kazi na wakaikosa, wewe una kazi, si ndio? Kuko watu ambao walitafuta kupata kuwa na gari. Kuna mtu anatamani ningekuwa hata na kagari ka 1000 tu, hana gari. Wewe una gari. Kuna mtu hana nguo, nguo tu ya kuvaa hana, lakini wewe una nini? Una nguo. Kuna watu ambao mpaka na wengine wanahubiri kwamba Ulaya watu kununua chakula mpaka uwe na kadi, na hiyo ni mnyama. Wengine mpaka wanahubiri, anahubiri hivyo kabisa na anaanza kulia kwenye mitandao. Hapana, kadi tulizonazo sio za mnyama, ni kadi ambazo zinalinda mapato tunayofanikiwa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba unaanza kusema makadi ni ya mnyama, haleluya. Hapana, sio hivyo. Inalinda kile ambacho tunakifanikiwa. Wengine wanatafuta chakula, lakini wewe mpaka na zingine chakula unatupa kwenye bini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hawana hata mategemeo ya kupata $1, lakini wewe una tegemeo ya kesho kupata $1, si ndio? Na zaidi ya $1. Kwa hiyo kwa kile ambacho Mungu anakubariki, kwa chochote ambacho unakipata kutoka mkono wa Bwana, tunahitaji ulishe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.